Watu 10 wamefariki dunia na wengine 8 kujeruhiwa baada ya gari la Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kugongana uso kwa uso na lori la mizigo wilayani Bukombe mkoa wa Geita. Mkurugenzi wa Tumaini Media iliyo chini ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Paul Haule amefariki dunia. Na kimataifa, rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema amesema anakusudia kuzindua sera kadhaa za kufufua uchumi wa taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Habari kamili. Jina langu ni Bakari Suya. Tunaanza na habari za kitaifa. Geita. Watu 10 wamefariki dunia na wengine 8 kujeruhiwa baada ya gari la Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ kugongana uso kwa uso na lori la mizigo wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita. Mkuu wa wilaya hiyo Saidi Nkumba amesema ajali hiyo imetokea jana Jumatano Agosti 18 katika kijiji cha Ilalwe kata wilaya Bukombe. Nkumba amesema ajali hiyo ya kutisha chanzo chake bado hakijafahamika, huku majeruhi 6 kati ya hao waliwahishwa hospitali ya Ushirombo na wawili wapo katika kituo cha afya Masumbwe wakiendelea kupatiwa matibabu. Mkuu huyo wa wilaya amefafanua kuwa gari la jeshi lilisababisha ajali hiyo ni Leyland Ashoki lenye namba ya usajili JW 12 lililokuwa limebeba ndugu waliotoka kwenye msiba wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo liligongana na lori hilo aina ya Scania lenye namba ya usajili T 130 DRZ. DC Nkumba amesema taarifa zilizopatikana ni kwamba miongoni mwa waliofariki dunia yupo askari wa Jeshi la Wananchi. Aidha, miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali ya Masumbwe huku jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi chanzo cha ajali hiyo. Unguja. Wanachama wa chama cha ACT Wazalendo wamehimizwa kuendelea kuunga mkono juhudi za viongozi wao ili kufikia dhamira ya kuleta maendeleo. Mjumbe wa kamati kuu wa chama hicho Othman Masoud Othman ametoa kauli hiyo jana wakati wa kikao maalum pamoja na viongozi wa ACT Wazalendo wa mikoa yote 7 ya kichama visiwani humo Zanzibar, kilichofanyika kwenye ukumbi wa Majidi Kiembe Samaki Magharibi B mjini Unguja. Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amesema nafasi pekee ya kuifikisha chama hicho katika dhamira yake ni wanachama kuendelea kuunga mkono nguvu moja katika utafutaji wa haki pamoja na kuwa na umoja wa dhati na mshikamano. Aidha, ametanabaisha umuhimu wa kuendelea kujenga hoja madhubuti, nidhamu pamoja na uwajibikaji kama misingi ya kuiendeleza chama hicho. Amesisitiza kuwa misingi bora iliyoachwa na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho marehemu Maalim Seif Sharif Ahmad imekuwa ni fursa kwa chama kuendelea kuungwa mkono na wananchi walio wengi nchini, jambo linalotoa taswira mpya katika kufikia dhamira yao. Sanjari na hayo, amewakumbusha wanachama hao kuendelea kudumisha amani ya kweli na uwajibikaji kwa lengo la kuinua maendeleo ya Zanzibar. Awali kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema chama hicho kitaendelea kuhakikisha makubaliano yaliyopo baina yao na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yanatekelezwa, ikiwemo suala la uchunguzi kuhusu waathiriwa wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, uwepo wa tume maridhiano itakayotoa haki sawa kwa raia wao, pamoja na kuwepo kwa uchaguzi za haki nchini. Zitto amesema katiba mpya ni miongoni mwa fursa pekee zitakayoinua Zanzibar kimaendeleo pamoja na kuondoa matatizo mbalimbali yanayojitokeza katika kila chaguzi zinazofanyika visiwani humo. Dar es Salaam. Mkurugenzi wa Tumaini Media iliyo chini ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Paul Haule amefariki dunia. Askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Yuda Thaddeus Ruwaichi, katika tangazo alilotoa kwa vyombo vya habari, amesema Padre Haule amefariki dunia jana Agosti 18 saa 10:30 jioni wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kardinali Rugambwa iliyopo Ukonga jijini Dar es Salaam.
Mwili wa Padre Haule ambaye alikuwa amelazwa kwa siku kadhaa katika hospitali hiyo umehifadhiwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo jijini humo. Licha ya kuwa mkurugenzi wa Tumaini Media, Padre Haule pia alikuwa paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Petro jimboni humo. Mungu ampe pumziko lenye heri mbinguni. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Unaendelea kutazama taarifa ya habari na sasa kimataifa. Lusaka. Rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema amesema anakusudia kuzindua sera kadhaa za kufufua uchumi wa taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Hichilema ambaye ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa nchini humo na pia kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha UPND ameyasema hayo jana mbele ya wanahabari wakati akiwa nyumbani kwake kwenye kitongoji cha Kanyama mjini Lusaka. Amebainisha kuwa atatekeleza hilo mara baada ya kuingia ofisini wiki ijayo. Hichilema ambaye amewania urais mara sita, Jumatatu alitangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais na kufikisha kikomo cha utawala wa miaka 6 wa Rais Edgar Lungu. Kiongozi huyo alipata jumla ya kura milioni 2.8 dhidi ya milioni 1.8 alizopata Lungu, ikiwa ni zaidi ya asilimia 50 iliyohitajika ili kutangazwa mshindi. Lungu alikubali matokeo hayo wakati akiapa kuhakikisha ubadilishanaji madaraka wenye amani. Hata hivyo, hapo awali, muda mfupi baada ya uchaguzi kufanyika, Lungu alidai kuwa haukuwa haki na ukweli. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amesema wanajeshi wa nchi hiyo wanaweza kukaa Afghanistan zaidi ya tarehe ya mwisho kujiondoa, wakati wapiganaji wa Talibani wenye silaha wakiweka raia wake katika hofu ya kufika uwanja wa ndege wa Kabul. Biden amesema vikosi vya Marekani viondoke mwishoni mwa mwezi Agosti, lakini hadi sasa raia 15,000 Marekani wamekwama nchini humo. Akizungumza na ABC News, Biden amesema machafuko huko Kabul hayaepukiki. Serikali za kigeni zinazidisha safari za ndege kwa ajili ya raia wa magharibi wa Afghan ambao walifanya kazi nao. Karibu wanajeshi 4500 Marekani wanadhibiti kwa muda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Karzai katika mji mkuu wa taifa hilo, lakini wapiganaji wa Talibani wana vizuizi vya ukaguzi vinavyozunguka eneo hilo. Talibani wamewazuia wa Afghanistan wasio na hati za kusafiri, lakini hata wale walio na idhini halali wamepata tabu. Mkalimani mmoja wa Afghanistan aliripotiwa kupigwa risasi ya mguu na Taliban alipojaribu kufika uwanja wa ndege Jumanne usiku kwa ajili ya kupanda ndege ya kuokoa wanajeshi wa Australia. Picha zinazochapishwa na SBC zinamuonesha mtu huyo akitibiwa jeraha la risasi na daktari. Raia wengine wa Marekani waliwaambia washirika wa BBC, CBS News pia hawakuweza kuingia katika ndege zinazopangwa za uokoaji. Roma. Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi, ambaye ni rais wa sasa wa kundi la nchi 20, anadhamiria kuandaa mkutano maalum wa kilele cha nchi hizo ili kujadili hali nchini Afghanistan baada ya Talibani kuichukua nchi hiyo. Magazeti mawili makubwa nchini Italia yameripoti kuhusu mpango wa Waziri Mkuu Draghi. Waziri Mkuu Draghi anatarajiwa kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin baadaye leo kuzungumza swala la Afghanistan. Italia ndio rais wa zamu wa kundi la nchi 20 zenye uchumi wa juu duniani. Wakati huo huo, Taliban wamesherehekea siku ya uhuru wa Afghanistan leo Alhamisi kwa kutangaza kuwa wameishinda Marekani, lakini hata hivyo changamoto kwenye utawala wao kuanzia kwenye kuendesha serikali ambayo imewekwa vikwazo vya dalili za uwezekano wa kupata upinzani mkali kutoka kwa makundi yenye silaha zimeanza kujitokeza. Na kabla kutamatisha taarifa ya habari, hutena muhtasari wake. Watu 10 wamefariki dunia na wengine 8 kujeruhiwa baada ya gari la jeshi la wananchi Tanzania JWTZ Gongana uso kwa uso na lori la mizigo wilayani Bukombe mkoa wa Geita. Mkurugenzi wa Tumaini Media iliyo chini ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Paul Haule amefariki dunia. Na kimataifa, rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema amesema anakusudia kuzindua sera kadhaa za kutafuta uchumi wa taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Bakari Suya. Endelea kutazama Mandai TV kwa vipindi vinavyoendelea. Asante.